Eti bwana. Oya wewe
Nani wewe muulize nani, muulize nani? Subeli. Subeli kuna betri alinunua. Muulize Subeli. Alinunua betri.
Fanya mazoezi. Yusuf Kagoma ni mchezaji ambaye ametengwa na wenzake na anaonekana akifanya mazoezi ya peke yake, na hii huenda ikawa inatokea na kile ambacho kilitokea katika mchezo uliopita dhidi ya Ahli Tripoli katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo alishindwa kumaliza mchezo kutokana na majeraha madogo ambayo ameyapata. Kwa hivyo anaendelea na program za utimamu wa mwili na kocha huyo wa viungo na utimamu wa mwili, lakini pia akiangaliwa kwa uzuri kwa karibu kabisa na walimu wake wengine. Ikumbukwe Simba SC na makocha takribani watatu ambao wana taaluma ya fitness na masuala hayo ya utimamu wa mwili. Huyo ni Yusuf Kagoma, lakini sehemu kubwa ya wachezaji wengine wa Simba wao wanaendelea na mazoezi mengine huko chini ya makocha wao. Katika squad ile unaweza ukaona magolikipa, wachezaji wakina Jean Charles Ahoua, wakina Kamara, wakina Aishi Salum, ni miongoni mwa wale wakina Ali Salim, miongoni mwa wale ambao wamepata nafasi ya kushiriki katika mazoezi siku ya leo ni nyota hao wa kikosi cha klabu ya Simba. Wanachokifanya sasa hivi ni kuona namna gani mchezaji anakuwa na first touch bora, lakini pia namna gani pia anaweza kutoa pasi ama kufanya delivering ya pass. Kama ambavyo unafahamu, muhimu ama miongoni mwa basics za wachezaji ni first touch yake, namna gani mchezaji ana receive mpira na namna gani anaweza akatoa pass, na hicho ndicho ambacho unaweza ukakiona hapo, wachezaji wakijaribu kupasiana mipira hiyo, na mwalimu anajaribu kuona namna gani wachezaji hao wanaweza kupossess kama kupokea mipira hiyo first touch yao, lakini namna gani pia wanaweza wakatoa pasi. Leonel Ateba, striker force kutokea kule Usma, nyota ambaye amekipiga katika ligi kuu soka nchini Algeria akafanya vizuri. Wakati huu anaendelea kufanya yake katika viunga vya Simba SC mpaka sasa akiwa amekwisha kuweka kambani mabao mawili katika michezo ya ujumla ambayo amefanikiwa kuicheza mpaka sasa, bao moja akilifunga kuipeleka ama kuiongezea kasi Simba kuelekea hatua ya makundi ya endelea na groups, kwa maana ya mazoezi kwenye makundi kama ambavyo unaona Kibu Dennis Prosper huyo akiwa katika kundi moja na Abdarazak Hamza, lakini Awesu Awesu, Hussein Kazi, nyota ambaye pia na yeye amekuwa na wakati mgumu kupata nafasi katika kikosi cha Simba katika na siku za hivi karibuni, lakini kama unavyomwona pia yupo hapa wana SGR Joshua Mutale, nyota ambaye pia alikuwa backbone ama alikuwa sehemu kubwa ya mafanikio ya Simba SC katika mchezo uliopita. Huyo ni wapo pia kina Leonel Ateba hapo, lakini pia Mohamed Husseini, Ladack Chasambi, wakina Saleh Karabaka, wakiwa wanaendelea hapa na program zao za mazoezi. Ni Simba Media Day kutoka Mo Simba Arena. Na hapo kama ambavyo unaona wanaendelea kufanya training ya pasi fupi fupi katika kuona namna gani kama wakikutana na sehemu ndogo ya uwanja namna gani wanaweza wakajitetea na kutoka katika maeneo hayo. Ndivyo ambavyo waona hapo kina Valentino Mashaka, Saleh Karabaka, Shomari Kapombe, Duchu endelea hapa na maandalizi yao. Ladack Chasambi. Hiyo ndio Simba ya robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika, ikiwa anaendelea na mazoezi hayo chini ya kocha wao msaidizi kwa maana ya Suleiman Matola ambaye na yeye amekuwa backbone ama mtu muhimu kabisa katika mafanikio ya Simba katika miaka hivi karibuni, akitoka kufanya makubwa kama mchezaji kwa maana ya kiungo, wakati huu akihudumu kama kocha msaidizi. Unaweza ukamuona hapo striker Mwili Jumba Yohana Lateba na yeye amekuwa sehemu ya watu ambao wanahudumu hapa, tuendelea ku sawa. Ni Simba hao chini ya kocha Suleiman Matola wakiendelea hapa na mazoezi. Kumbuka wana mchezo muhimu dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Kikundi hiki kinamhusisha striker Leonel Ateba, Sare Kalabaka, lakini Shomari Kapombe, nahodha msaidizi, nahodha mkuu kwa sasa Mohamed Hussein. Naendelea na training hii.
Huyo ni kocha wa magolikipa, lakini kocha wa mazoezi wa Simba Sports Saleh, ukiangalia kitu chake kichwani, mmoja kati ya kocha ambaye alimtoa Richard Ofori, mmoja kati ya makocha ambao wako na wakati bora zaidi kwenye ufundishaji. Kocha ambaye ametoka Davis EFD na
One.